Kujuza aliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, tukisonga mbele tuzamie hili ambapo zaidi ya wakazi 300 wa Kisii walipokea huduma za matibabu ya macho bila malipo kwa hisani ya hospitali ya macho ya Kisii, huku kituo hicho kikiadhimisha siku ya kutazama duniani. Akizungumza na wanahabari katika kituo hicho cha Nyanchwa Estate mjini Kisii, mkurugenzi wa hospitali ya macho ya Kisii Daktari Kiage pia alitangaza uhusiano kati ya magonjwa kama vile kisukari na tatizo la macho na kuwataka wakazi kutanguliza uchunguzi wa macho mara kwa mara.
Kuna magonjwa machache hivi ambayo yanasumbua watu na watu wanaweza kuwa vipofu kwa kutojua. Nikasema kuna kitu inaitwa presbyopia ambayo mtu akifika miaka 45 na zaidi anaanza kuona kama hawezi kusoma vizuri, hata mtu akiweka shindano kwa uzi kwa shindano anashindwa.
So this year's Websites Day, we are talking about loving your eyes at work. So I would want to encourage everyone, not only workers, that you need to take care of your eyes. You need to own up on your eye health.
Tunawauliza watu wote katika kaunti hii na watu wote ambao wameweza kujumuika nasi siku ya leo, mhakikishe kwamba macho yako imeangaliwa. Kama unahitaji miwani, hakikisha kwamba umepata. Sisi kama Vision Spring, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anahitaji miwani ataipata kwa bei nafuu.
Maelfu ya vijana kutoka kaunti za Isiolo, Nairobi na Marsabit.